Kuna wakati basi nenda, una jambo lolote unalotaka, unamwambia nataka uwepo wako. Kuna mahali Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sio takeni vitu vya Mungu. Mtakeni Mungu na nguvu zake. Kuna muda ili upate unachotaka ni umpate kwanza Mungu na nguvu zake. Kuna vitu vingine vimefichwa katika wewe kumpata Mungu, katika wewe kuzipata nguvu zake, katika wewe kumtafuta siku zote. Sio ili upate kitu. Unampata Mungu, unapata na unachohitaji. Hivi utampata Mungu alafu uendelee kusaga miguu, una gari? Tutajuaje kama umempata Mungu? Geukia jirani yako mwambie kuwa. Acha kuomba pipi kila siku. Unasumbua kule kwa Mungu. Kama mimi huwezi kunivumilia kila siku nikija nikikwambia nataka hichi, kesho tena nakwambia naomba, kesho tena na unajua, si unajua nikija hapo nasema naomba eh? Huni nyimi, ila utafika mahali tunaambia ndugu. Sasa hebu piga picha mimi, wewe na wengine wote duniani, halafu tukawa na style hiyo ya maombi. Mungu naomba unipe pesa, alafu mwingine anasema gari, mwingine nyumba, mwingine kazi, mwingine mume, mwingine mke, mwingine anataka kupona, mwingine anataka kusafiri, mwingine tu hamu yake ni kupanda ndege atoke nje ya nchi, ndio maombi yake, kafunga kabisa. Mwingine anataka kwenda kutembelea Israeli, mwingine anataka hichi. Hakuna hata mtu mmoja anaenda mbele za Mungu kwa namna ya kumpenda na kujionyesha kuna kitu hahitaji kwake zaidi ya uwepo wake. Lazima ifike. Unajua, nisikilizeni, anayefuatwa haraka na Mungu ni huyu mwenye maombi ya staili, ambaye ameenda mbele za Mungu alafu Mungu akichungulia mpaka moyoni, hamna kitu anahitaji siku hiyo. Amekuja tu kumwambia Mungu nakushukuru. Nakushukuru. Alafu analia na machozi kabisa, nakushukuru. Nakushukuru tu. Nilikuomba kile ukanipa. Pale ukanisaidia. Nakushukuru. Analia.